الحمد لله الذي جعل الجنة لمن اتقى ولو كان عبد الحبشي، وجعل النار لمن عصى ولو كان سيد القريشي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل واتباع أمره واجتناب ما نهى عنه وزجر. فقال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ameijalia pepo ni ya mwenye kumwogopa yeye, hata kama ni katika watumwa wa Kihabash, na akaijalia moto ni ya wenye kumuasi yeye, hata kama ni mabwana wa Kiquraish. Vile vile tumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma na amani zimfikie yeye, na wahusieni vile vile kuihusia nafsi yangu, na vile vile ambapo kwamba inahusiwa katika misikiti yote ulimwenguni katika siku ya Ijumaa, suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba mwalimu wa suala kama hili ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, mumefaradhishiwa nyinyi saum kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni suala ambalo kwamba lau halitozungumziwa hapa katika hutuba ya kila Ijumaa, basi ile hutuba ya Ijumaa itakuwa haijaswihi. Kwa hivyo ni suala ambalo kwamba ni muhimu, na kila siku kila Ijumaa tunakuwa ni wenye kukumbushwa suala la takwa. Na leo insha Allah tunataka tujitrain kabla haijafika mwalimu mkubwa ambaye kwamba ni Ramadhan, wa kuiangalia hii takwa ambayo kwamba la'allakum tattaqun ni saum ambayo kwamba ndiyo funzo la kukufanya wewe umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii saum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuwekea sisi kwa sababu ya kukaa na njaa wala kiu wala kuzuia starehe za nafsi yako kwa mke wako. La, sababu kubwa si kwa sababu ya wewe upate ule uchungu wa kukaa na njaa, bali ni kupata uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mupate kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii takwa inapatikana mahali gani katika mwili?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at-taqwa hahuna, taqwa iko hapa. Fa ashara ila qalbi ala qalbihi sallallahu alaihi wasallam, na akaashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake kuonesha kwamba taqwa inaamiliana na moyo. Na katika hadithi nyingine ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu hichi kiungo cha moyo, ambapo kwamba idha salahat salaha jasad kullu, huyu moyo utakapotengenea basi umetengenea mwili mzima, na utakapoharibika basi mwili mzima umeharibika. Kwa hivyo saumu Ramadhan inakuja kututengeza moyo wetu ili mwili wetu wote upate kuwa umetengenea katika njia ya sawa. Ma huwa taqwa? Taqwa ni kitu gani? Ama taqwa katika lugha ni wiqaya, ni kujilinda. Ay sanahu wa hifdhuhu min al-adha, ni kujikinga na kujizuia kutokana na udhia, au himayatu an dharar, ama kujizuia kutokana na madhara. Kama vile ambapo kwamba mtu hawezi kusimama katika jua la saa 7 ambalo kwamba linawaka 34 degrees, asimame pale jua limchome, hawezi kuhimili. Ima atatafuta mahali ambapo kwamba kuna kivuli kitamzuia yeye kutokana na ile jua, ili mwili wake usipatikane na udhia wa joto. Ama kumenyesha mvua kali na baridi kali, mtu anajizuia, anakimbia mbio kwenda kutafuta mahali ajifiche ili mvua isimpate, ili asipatikane na maradhi. Hii yote ni kujilinda na kujikinga na mwili wako kutokana na madhara ambayo kwamba wewe unatarajia utayapata. Ama vile vile katika bahari, katika maboti wanaweka safeguard, katika maji wanaweka safeguard pia, na katika kila sehemu katika barabara wanaweka traffic lights na nini. Yote hii ni katika kumtunza mwanadamu asipatikane na madhara. Bila shaka wewe mwenyewe huwezi kwenda ukajiweka ukajichoma, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahaqu an takhsha. Haya madhara yote ambayo wewe unayakimbia na unayaogopa, bali ni madhara madogo madogo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aula an takhsha, ni bora zaidi ama ni wa kwanza umuogope, kwa sababu adhabu yake haifikii hata kidogo hizi ambazo kwamba wewe unaziona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lahum adhabun fil hayati dunya wala adhabu al-akhirati ashaq wama lahum min Allahi min waq. Hao watakuwa na adhabu kali katika dunia, wala adhabu al-akhiratu ashaq ay ashad, na katika adhabu ya akhira atakuwa na adhabu zaidi. Wama lahum min Allahi min waq, na wala hawatupata kwa Mwenyezi Mungu kinga. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayekukuadhibu, watarajia nani ambaye kwamba atakayekuokoa na hiyo adhabu yake? Bila shaka hakuna yoyote. Amri ya taqwa imeamrishwa manabii salawatullahi wasalamuhu alaihim, vile vile imeamrishwa ahlul kitab, imeamrishwa watu wote, hata waumini pia wameamrishwa katika hili suala kuonesha uzito wake. Mwenyezi Mungu aliwaamrisha manabii wakati aliposema katika Qur'an, ya ayuhan nabiyyu ittaqillah wala tuti'il kafirina wal munafiqin, ewe nabii muogope Mwenyezi Mungu wala usimtii kafiri wala mnafiq. Kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume yote ni maasumin, ni watu ambao kwamba hawafanyi maasi. Leo Mwenyezi Mungu anawaambia wamuogope yeye. Je, mimi na wewe ambao kila siku tuna maasi usiku na mchana, makosa makubwa na madogo, yaliyo dhahiri na yaliyofichika, tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi sisi ni aula na ni zaidi yatakikana tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuamrishwa ahlul kitab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walaqad wassayna alladhina utul kitab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu waliokuwa kabla yenu pamoja na nyinyi mumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama amri kwa walimwengu wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Na katika aya nyingine akasema, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Hii yote ni munada kwa watu wote. Leo ukimwambia mtu ambaye si Muislamu usifanye hivyo, ogopa Mungu, bila shaka atakuwa ni mwenye kurudi nyuma, kwa sababu anajua mwenye kuogopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ama taqwa katika shar huwa fi'lu ta'ati llahi wa ijtinabi nawahihi, ni kufanya vitendo ambazo kwamba ni za taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepukana na yote ambayo kwamba ameyakataza.
Faj'al at-taqwa jalla jalalu wiqayatan lak tahulu bainaka wa baina ghadabillahi wa sakhatihi, basi ijalie ile takwa kuwa ni kinga yako kutokana na ghadhab na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, kulu min tayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi fayahillu alaykum ghadabi wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa. Kuleni katika mazuri ambayo kwamba tumewaruzuku, wala musipite mipaka, ili ije iwapate ghadhabu zangu, na basi atakayepata ghadhabu zangu hakika huyo atakuwa ni mwenye kuangamia. Ndugu Waislamu, takwa wameitafsiri baadhi ya maulama katika njia tofauti. Abu Huraira radhiallahu anhu aliulizwa ma huwa taqwa, aliyemuuliza akamwambia, je, umepitia katika njia iliyo na miba? Aliyeuliza akasema naam, nimeshaipitia. Akamwambia vipi waipita katika hiyo njia? Akamwambia basi natembea na hadhari sana, kwa sababu ile miba isinidunge, natembea ama naondosha ama napita katika mahali ambapo kwamba hakuna miba. Basi Abu Huraira akamwambia aliyemuuliza, fahuwa taqwa, hiyo ndio taqwa. Yale miba ambayo kwamba wayaogopa wewe kuyakanyaga ndio maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika maulama wengine waliotafsiri hii taqwa wanasema at-taqwa ni akupate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali ambapo kwamba amekuamrisha, na akukose Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali alipokukataza. Ama mwingine akasema ni kuacha matamanio ya nafsi yako kwa kuogopea adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wewe una matamanio wayataka, vile vile kuna vitu ambavyo kwamba waviogopa. Vitu viwili viko vimekuelekea, ni gani utaifadhilisha? Utaifadhilisha matamanio yako ama utaiogopesha nafsi, utaihadharisha nafsi yako kutokana na madhara? Bila shaka utazuia matamanio yako kwa kuogopea adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile mtu anatamani asali ya nyuki, anaogopa kwenda kuitoa ile asali kwa sababu nyuki atamdunga. Bila shaka asali ni tamu, lakini yule nyuki anadunga. Kwa hivyo, je, utapima, utataka ile matamanio ya asali ama utataka nyuki akudunge? Bila shaka utaitoa ile asali kwa hadhari ili yule nyuki asikudunge. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza katika Qur'ani tukufu na akatuwekea makatazo kila aina katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo miba hatakikani sisi tuyakanyage. Miongoni mwao katika aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ambayo kwamba ametukataza ambayo tusiyakaribie ni katika moja ni kulewa, ama kufanya zina, ama kula katika mali ya watu kwa njia ya makosa, kula mali ya mayatima, kusema urongo, kuiba na yote ambayo kwamba yametajwa katika Qur'an. Na pengine nitataja baadhi ya dalili ambazo kwamba zimetajwa katika Qur'an ya hizi vitu ambazo kwamba hazina shaka ndani yake kwamba zimekatazwa. Katika ulevi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza akisema, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi mlioamini musikaribie swala ikiwa nyinyi mko katika hali ya ulevi, hatta ta'lamu ma taqulun.